Wako wachungaji wakisalisha kanisa fulani, anabadilisha na kuondoka. Mimi ni mchungaji Kijitonyama. Oh, mimi niko Sinza. Mimi niko Kariokoo. Mimi niko Kimara. Oh, mimi niko Tanzania. Hasa jitambulisha wewe Mbagala mwisho. Yaani unaonekana kama vile hata wito wako haujakaa. Yaani kama vile wewe hata elimu uliyosoma sio ulisomea wapi. Yaani unaonekana kama vile kiburi cha maeneo. Muombe Mungu akuepushe nacho katika jina la Yesu. Muombe Mungu akuepushe nacho. Uwe na moyo wa unyenyekevu. Kiburi hakilipi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata mpaka watu wana kiburi cha vyuo walivyosoma. Wewe una degree? Ya. Umesoma wapi? UDSM. Wewe umesoma wapi? Sijui wapi. Yaani unaonekana wewe hata degree yako wana mashaka nayo. Kumbe yawezekana umesoma UDSM lakini degree yako ya kukopi na kupaste. Tuonane field ndio tutakakojuana. Tuonane kazini ndio tujue degree ya yupi iko sawa sawa. Unaweza ukawa na degree nzuri yenye jina kubwa, chuo kikubwa, lakini kichwani hamna kitu. Kwani nani asiyejua siri za chuo? Mnataka niseme? Niseme siri za chuo? Mbona kuna watu mnabadilisha sura? Ngoja niairishe tu. Kwa hiyo unaweza ukadharau mwenzako. Wakati mwingine tu mtu ana umesoma wapi? Inaonekana yeye digrii yake ni ya juu sana. Wewe digrii yako umechukulia wapi? Morogoro. Oh, mimi Cape Town. Inaonekana digrii ya Cape Town ndio iko juu zaidi. Mimi nimechukua digrii ya kwangu Marekani. Nilikuwa pale New York. Mbona kichwa tukikiangalia kifanani na digrii yako sasa? Mbona unafanya vitu vya kijinga wanakushinda waliosoma Morogoro? Mbona wanakushinda waliosoma Arusha? Mbona wanakushinda waliosoma Mwanza? Umebakia na sifa, lakini nguvu ya digrii yako hatuioni. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie acha dharau ndugu. Mwambie dharau sio hailipi. Kiburi cha maeneo hakifai. Wewe kujiona tu na kama eneo fulani, wewe ndio basi. Kiburi cha